The one.
Mimi nifika pale kwa nyumba nikasema mere naye niko na
Baba.
Ukamate foto na hii.
Matawanyika masau kitu tuko tunafanya. Shati na Patrick banena ba.
Rubarika tunalia, Katogota Luvungi tunalia. Mwenyezi Mungu akumbuke kwa kazi uliyotumikia Eklezia, na wanao watakumbuka daima, wajukuu watakumbuka forever. Tunapokumbuka shauri zako, maridadi wako, tutaumisi ule utani wako na ucheshi wako. Nagaisha Rubarika, salama Rubarika, Nagaisha babu yetu tunakukumbuka. Rubarika, Nagaisha notable nenda salama.
Programu ni hivi: hao vijana ambao wako na mwili watafanya maandamano pamoja na wasindikizi, mapadri na waongozi. Tunajielekea marehemu, makaburi ni hapo nyuma, lakini watafanya maandamano kwa sababu njia ya pale sio nzuri. Tukimaliza kumzika marehemu Rubarika Edmond, fasi ya kunawa mikono ni Luvungi nyumbani pake. Hapa Rubarika hatutanawa mikono, tutatoka hapa tunaenda mara moja Luvungi, na pale ndio tutanawa mikono na kupata mpango wa kesho. Asante.
Toka video. Toka video. Kwa kuonekana. Nishachoka zamani.
Watatia sanduku hapa.
Nyinyi mnaona
Watu wanawacha tumalize ibada.
Mtupishe baba.
Pole pole.
Tunaomba wenye kusogea wasogee nyuma kidogo kusudi tufanye ibada, mtawapisha baadaye.
Tena unakuya. Tena unaonekana.
Tunaomba muruhusu jamaa ikaribie karibu ione mambo jinsi itafanyika.
Baba yetu uliye mbinguni,
Unaona kazi niko nafanya hapa mimi.
tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi ili umweke na malaika wako mtakatifu alilinde. Na ndugu yetu Edmond Rubarika ambaye mwili wake utazikwa umu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Na kuamkia Maria,
Umejaliwa neema, Bwana ni nawe, mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amen.
Na kuamkia Maria,
Umejaliwa neema, Bwana ni nawe, mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu,
utuombee sisi wakosefu.
Bwana ni nawe,
Barikiwa wewe kuliko wanawake wote, na amebarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu.
Kichwa kwa Kichwa bosi hapa.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Atupatie mpambio pale.
Mbili waingie kwanza
Kamba.
Angalia, kamata ile kikwembe utie ngambo ya juu.
Kikwembe chini. Piga magoti, piga magoti nyota.
Hata vikwembe mtie.
Wewe kamata kikwembe.
Unachokea bure. Mpaka sasa. Mpaka sasa vya Mungu mchoko. Mpaka sasa vya Mungu. Unachokea bure baba. Mpaka sasa ni mchoko tu. Yo. Yo. Yo.
Ange tueleze makaro mwana.
Mwenzangu ayakuya. Asema baba nani? Ase baba Divine. Yo. Baba Divine baba. Baba Divine. Wapa naenda mwenzangu mwache bakia.
Ndugu wapenzi, Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake Baba Edmond, ndugu yetu toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Kristu amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi baba yetu Edmond kwa Bwana. Bwana amuopoe na ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Nilombe kile kikwembe.
Kile kikwembe. Kile kikwembe cha tatu.
Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo.
Acha basi wataki. Jikaze mama. Mbona wengi ulikuwa unaniambia kama hakuna vyenye tuko navyo? Tangia mwezi wa kwanza mama, hatukukuwa na kitu mama.
Sogea nyuma. Pita tu ngambo kule, meacha kunizogeza kunitingiza vie. Ona. Niko.
Ndugu Edmond, mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni uvumbi, utarudi kwa uvumbi. E Bwana, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbuke daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tuta
Ekipe sasa ya kuzika inaendelea.
Mwenye kunaliua atupe, mwenye kunaliua basi hatutatupia bulongo.
Sawa. Tufungue njia sasa, tufungue njia. Maua tukuomba majani.
Maua hii.
Basi
Achana na ile msiende chakoza.
Bandugu, wakati Wa kifo au ibada ya kifo haiko fasi ya kuleta hako mazembe au nini kusilimu ya ovyo.
Twende tupane.
Tufungue njia, tuache nafasi kwa wafundi.